Hali gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo hatuende kwa mtandaoni. Tupo na Carrymastory pamoja na Queen Darleen. Carrymastory bana ameweza kuchukua video ambayo mwanadada Queen Darleen jana alikuwa anaimba na rap kwenye gari, anachana mistari tofauti tofauti, na akaja kuandika ujumbe ambao anamcheka Queen Darleen kwamba sasa hivi kiukweli mambo yamekubadilikia, mambo sasa hivi sio mazuri kwako, toka tu Sabla ameamua kumjimilikisha mume wake, na wewe sasa hivi ameamua kurudi kwenye rap, ameamua kuanza kuimba vitu kama vile. Lakini Queen Darleen ndo muziki wake, ni aina ya muziki pia ambayo anaweza kaimba, ndo mboni anachana, anaweza sana. Kwa sababu hata ukiangalia hicho kionjo ambacho anajaribu kuimba, of course yuko vizuri sana, unaona kwamba mdada yuko poa sana kwenye swala la kurap. Sasa hebu tuangalie kwanza video ambayo kaiposti mwanadada Carrymastory na kuja kuandika dongo zito sana kwenda kwa mwanamke huyu, kusema kwamba hana swaga, ameshiwa, hana swaga kama viazi vya njiro, vya gairo, si vya njiro, vya gairo. Sasa kwa hebu tuangalie kwanza video alafu tuone alikuja kuandika nini.
Hey yo, First Lady from WCB Wasafi Label, Queen Darleen. Yeah, mitihani inaipita kwa shida na nataja heshima mini grid up. We, nilipotoka nilipo juhudi sijafika kwa nguvu za giza. Riski yangu kama ipo binadamu mtaichelewesha kamwe sio kuziba. Queen Darleen tasikika na wika hata ukiniweka kurabo na jiga. Ha, siku hizi dunia kijiji. Marafiki ndo mna snitch. Pesa mabicha mshikiki, mi nitaitafuta inipe kiki. Napanda kwa ajili ya shabiki, nikiwa na hisi ndo rafiki. We sio kwa skendo ndo ni kiki. Zikishaanza kuchuja ziripi, yo unasonga kibishile sana. Sakadona kupambana kitambo kitema fro kama na lana. Zaidi ya kumwomba Mungu siku mchana. Zamani bro nilikuwa cheesy flow, squeezy cheesy do nazichuma. Natenga flow kama duma, vyenu paka mini puma. Ainaga kuridu nyuma. Fuck, mnauliza lini natoka? Ikiwa Mungu ndo mwenye key. Mna
Kama umetoka kuangalia video, akaja kusema kwamba kuimba kupokezana, kuimba kupokezana, Sabla kiboko kamnyosha mpaka Queen Darleen kaona bora rudi crap tu, ndoa imemshinda. Bwana karudi kwa mke wake mkubwa, mji mtamu huu jamani. Kyuu, mambo ni moto sana, kwamba kuimba ni kupokezana na kulia ni kupokezana. Sabla kiboko kamnyosha mpaka Queen Darleen kaona arudi kulap tu, maana ndoa imemshinda. Bwana karudi kwa mke mkubwa na mji huu ni mtamu sana. Na baada ya kusema hivyo, naona comments za watu ni nyingi sana hapa, watu wengi sana wanasema kwamba kuna wanaomuonea huruma, kuna wengine wanaocheka, kuna wengine wanaofurahi, kila mtu anaongea la kwake kulingana na jinsi anavyolipokea tatizo hili au swala hili. Huyu akasema kwamba Mungu amfanyie wepesi kwa kweli, alinikera tu kusema mke mwenzie ni mgumba hazai. Yaani umchukue mume wangu bado useme ni wako peke yako, at least tugawane basi, utambue nafasi ya mke mwenzio na sio kusema kwamba ni wakwako peke yako. Kwamba hapa anaumia sana kwa sababu Queen Darleen alianza kujimwambafai na kusema kwamba yeye alikuwa anasema kwamba mke wangu peke yangu, mume wangu peke yangu na sio tena wa kwetu wote. Huyo mwingine akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba she means Jigoro Sinza wajiga wa Beyonce. Wangu sijaelewa hapa ana maana gani? Huyu anasema kwamba achanjwe upesi huyu jamani, achanjwe dawa ya corona upesi asije yakamkuta matatizo muda sio mrefu. Wanasema kwamba ningeshangaa akae kimya kabisa Queen Darleen kweli. Huyu anasema kwamba stress za mapenzi mixa yaani anaimba kwa kupanic Queen, kwa kurelax, imba kwa kurelax mama, ulishazoea Ijumaa lazima umposti Isiaka wa kwako peke yako, lakini sasa hivi Ijumaa yako inakuwa unajiposti mwenyewe au unaimba nyimbo za ovyo ovyo. Unajua jana, hiyo posti ni ya jana, alikuwa anaimba imba kwa anasema kwamba ushagazoea kuwa unamposti Ijumaa, na ishasema kwamba mimi kila Ijumaa huwa namposti mume wangu wa kwangu peke yangu, lakini sasa hivi hamuoni akiwa anamposti, ndio maana anasema kwamba iko wapi tena, alikuwa anasema wa kwako peke yako. Huyu mwingine anasema kwamba hapo wa kumlaumu ni huyu mume wao, huyu ndio petroli na mhusu, mshenzi mkubwa, mchonganishi sana huyu. Wanasema kwamba dunia kijiji ina trendi all over the world. Wanasema kwamba aibu nasikia mimi jamani. Du, wanasema kwamba amesha panic vibaya huyu mtoto. Wanasema kwamba anasemaje, ukewenza siwezi kabisa. Wanasema kwamba mfoko kama wote jamani, mtu amshikie simu ampokonye.
Wanasema kwamba huyu amrudie Mola wake, mambo ya mme sasa yatamuua, bora endelee kumtumikia Allah aweze kupunguza stress. Huyu mwingine anasema kwamba yani huyu angekuwa mzuri angesumbua sana nchi. Wanasema kwamba ovyo nyo, kuimba ujui, mwache Sabla na mume wake enjoy kabisa. Wanasema kwamba utafikiri majanaba wanasema kwamba mume wake na yeye kwani alikuwa hawala. Wanasema kwamba huyu kaolewa lakini anazidi kuwa mbaya, sijui why, eti Kalima Story, tatizo ni nini? Wanasema kwamba wanaonaga kama kuwa wanasema wanaonaga kuwa na undugu na Sadala wamemaliza. Yeye na yule mwingine vipi kwa malezi gani mama wa dumu kwenye jamani, watu wanaandika vibaya. Wanasema kwamba mwanaume mwenzio alikuwa anatafuta mtoto, kasharudi kwa mgumba sasa kashapata mtoto na kaamua kurudi kwa mke wake mkubwa, sio alikuwa anamuita mgumba. Haya, pambana kivyako. Mwingine anasema kwamba anasema Kalima Story ni mapenzi tu, hakutaka hata kulap wa WCB bana. Haya, endelee kuteseka kivyake, sisi hatujui. Wasema kwamba akatoa povu jamani, huyu mtoto du. Haya bana, endelea mama, endelea kulap sana, mwisho atakuona wakina Cardi B. Jamani, anasema kwamba mimi namuonea huruma Queen Darleen sasa hivi. Anasema kwamba sasa atalap mpaka lini au anafoka tu hapo. Anasema kwamba mpelekeni akapate chanjo ya corona haraka upesi, atusije kulaumiana baadaye. Dada mkavu huyu du, haoni hata aibu. Anasema kwamba kama mtu na mtaji mdogo sana na hujui utafanya biashara gani, basi tufollow kwenye page yetu tukupe maelekezo au utafanyeje. Wanasema kwamba tatizo swaga za kiume harizishi yule kule mtoto laini, huyu mgumu sana. Wanasema kwisha kwisha kwisha, umekwisha mama, hauna jipya sasa. Wanasema kwamba we Kalima Story wewe utanitoa mbavu jamani, wi karudi kulap tena. Wanasema kwamba mbona ana kiherehere hivyo, ndio maana bwana akamwacha. Huyu mwingine anasema kwamba kuimba kwenyewe hajui, siku wakisajili wasanii wapya ya WCB na Queen ataachwa kuwa first lady ndo nitajua uchawi upo. Wanasema kwamba nilijiona Mungu mtu, what goes around comes around, spinning feel your own medicine now. Wanasema kwamba kapagawa huyo Kalima Story Mange Kimambi Jema Udaku, yani anajitutumua kujifanya haumii. Sasa ndio katuthibitishia kama kaumia, yani mme kamkataa na ume wewe andika mambo ya kuamua yakamgeukia mke mkubwa si ni nini. Wanasema kwamba mimi ni sukari ya Isiaka, dunia simama mie ni shuka isee, yani ya walimwengu hasa hapa Tanzania ni mengi yanatuacha vinywa wazi. Wanasema kwamba akapauka fyu anaishwa sasa hivi. Wanasema kwamba na akufe kabisa. Wanasema kwamba alafu mtu anakwambia eti uhame Tanzania uende wapi? Subutu, siwezi kabisa. Wanasema kwamba huyu asiuziwe petroli, hata kama yupo na gari ataenda itoa kwa mpira. Wanasema kwamba anahitaji beki tatu. Okay, anatafuta mfanyakazi wa ndani. Anasema kwamba queen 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 queen. Basi wewe ni queen wa darling. Wanasema kwamba mwambie asitufokee bana, sisi tuko busy na mke mkubwa. Wanasema kwamba yeye si ndo alikuwa anashauri mme anuniwi. Huyu mme huyu ndo alikuwa anashauri mme hanuniwi. Huyu mme hata akikasirika mke unambembeleza, leo vipi tena anataka taraka. Wanasema kwamba ndoa imegeuka ndoano. Wanasema kwamba kwani umeanza kuimba lini tena kuimba lini mambo ya rap? Bwana, sisi tunakufahamu wewe huimbagi nyimbo hizo. Unaona maoni gani? Wewe comment yako sio nayo, tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.